Ili kupata video zetu kwa urahisi, gusa neno subscribe kisha washa alama kengele itakayotokea. Ukisikia swala zima la mapenzi, jua hapo umezungumzia maswala mengi kabisa katika dunia hii ama katika ulimwengu huu. Watu wawili wanapokutana kimapenzi na wakapendana na kuahidiana kuishi pamoja, hujikuta wanaingia katika mahusiano na kujikuta kwamba ndio wamependana, lakini inatokea kwamba kuna hali inayoonyesha kwamba yamkini wengine hawatambui kwa namna gani watu wawili hawa wanapendana. Sasa kutokana na hali hiyo, wakitambua hayo, huamua kufanya kitu chochote kile pasipo kujali kitakuwa na madhara gani mbele za watu watakaokishuhudia ama watakaoona ama kusikia. Na hiyo yote ni ili kusudi waweze kuhakikisha kwamba kweli mapenzi yao yanaonekana dhahiri kwa watu kwamba kweli wanapendana. Na wasaa huu tunaenda kumzungumzia msanii Harmonize na mpenzi wake Sara. Miongoni mwa stori zinazotrend katika mitandao ni kuhusu penzi la msanii Harmonize na mpenzi wake Sara. Harmonize ni msanii ambaye amejizolea umaarufu kabisa kutoka lebo ya WCB na hasa zaidi ameukuza umaarufu wake baada ya kuwa na lebo yake ya Konde Gang. Msanii huyu tangu wiki jana amekuwa akitrend katika mitandao kufuatia taharuki iliyotokea kuhusiana na penzi lake baada ya kurasimisha kuwa ana mtoto nje ya ndoa ama nje ya mapenzi baina yake na mpenzi wake Sara. Posti ya Harmonize ambayo aliiposti katika ukurasa wake wa Instagram imezua kero kweli na imezua mijadala mbalimbali katika mitandao, hususan kwa mashabiki wanaofuatilia lebo yake. Naam, kufuatia hali hiyo ni kwamba kwa wale wanaofuatilia mitandao, mpenzi Sara amejaribu naye kuposti kivyake kuonesha kwa namna gani amechukizwa na kitendo cha Harmonize kuposti posti ile, lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba amekanusha ukweli wa kwamba Harmonize ana mtoto baada ya kuposti ripoti yenye vipimo vya DNA ama vinasaba kuonesha kwamba Harmonize sio baba mzazi wa mtoto aliyemposti akidai kuwa ni mwanaye ambaye ni Zulekha. Bwana. Sasa kinacholeta taharuki ni kwamba Harmonize anadai kwamba ni mtoto wake na ameweza kumposti mtandaoni kwa videos na kwa kurasa na kwa picha na kwa comments mbalimbali na hata kumfanyia surprise mfano kama za shopping. Ilionekana kati miongoni mwa post alizoziposti akidai kwamba wale wataalamu wa mavazi waweze kumuonesha ni mavazi gani yatamfaa mwanae ili aweze kupendeza. Lakini kinachochanganya watu zaidi hususan mashabiki wa Harmonize ni kwamba mke wake anazidi kukanusha, lakini pia ameweza kupandisha posti yenye picha ya vigezo vya vinasaba. Naam, kufuatia taharuki ambayo imeweza kuzuka kuhusiana na hizi post za msanii Harmonize na mkeo Sara, tunaweza kukumbuka ilivyotokea kwa msanii Rayvanny na mke wake Faima baada ya kutoa wimbo wa I Love You, kufuatia kwamba Rayvanny alikuwa anajihusisha kimapenzi na video queen wa wimbo ule wa I Love You. Sasa matokeo yake ni kwamba walitrend, wakatrend, wakatrend hasa katika kurasa za mitandao na wakadai kwamba wanaachana, kama ambavyo mpaka sasa mpenzi wa Harmonize Bi Sara anavyodai kwamba hataki mahusiano tena na Harmonize, kila mtu ajue njia yake baada ya kuaibishwa katika kurasa za mitandao. Lakini hata Faima alidai hivyo na akadai kwamba ameachana na Rayvanny, lakini baadaye tukaona kwamba wamerudiana hata pasipo kuonesha sababu ya msingi ya kurudiana. Na katika chambuzi za kawaida ni kwamba ni wazi walikuwa wanatafuta kiki waweze kuiti katika kurasa za mitandao. Je, yamkini itakuwa ni kweli kabisa kwamba hata Harmonize na mpenzi wake Sara wanataka watafute kiki, kwa sababu haiwezekani Harmonize akubali kwamba ana mtoto lakini pia on the same spot na mke wake aweze kukanusha usemi huu. Na pia kikubwa zaidi ni kwamba huyu Sara kwa nini atoe na posti yenye vipimo vya vinasaba kudai kwamba Harmonize hamiliki mtoto yule ama si baba mzazi wa mtoto yule? Yamkini hao watu wawili wanatafuta kiki alafu baadaye waje warudiane kama ilivyokuwa kwa Rayvanny na mkeo Faima. Tusubirie tuone kitakachojiri, kama hatutaona kama wanarudiana wakiwa wawili kabisa pasipo kuonesha sababu ya msingi ya kurudiana.
Na hapo ndipo tutaweza kujua kwamba yamkini kweli walikuwa na.